Lazima kuna process yenye mtu hupitia ama kitu hupitia ndio ifike mahali iko. Praise God. Praise God again.
Amen.
So example, ukiangalia simu, ndio simu ikuje ifike mpaka mahali inafaa kutumika, kuna process ilitumika ndio ifike mpaka hapo. Praise God. Ndio simu sasa iweze ingia na internet, unaweza pigia mtu na unaweza tuma message. Kuna process ilitumika ndio mpaka hiyo simu ikafika hapo mpaka ikakuwa unaweza itumia. Praise God. Hizi nguo zenye tumevaa, kuna ile process ilitumika ndio zikatengenezwa zikafika mpaka mahali imefika hadi ukaivaa. Praise God. So hiyo nguo ikitengenezwa kuna some things ilipitia. Praise God. Juu mwenye alikuwa anashona, maybe ile measurement alikuwa ameweka alipata amekosea na anafaa kuirudia. Praise God. So you'll come to find in the process ya ufike mahali unataka ama ufikie the aim that unafaa kufika, there is some challenges utapitia.
Amen.
Praise God. In that process utapata kuna watu wanakuchukia. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo process utakuja upate kuna wenye wanajifanya marafiki na sio marafiki. Praise God. Kwa hiyo process you'll find many temptation. Praise God. So inalingana na wewe with your stand na vile mmejuana na Mungu. Praise God.
Amen.
Because some process huwezi pitia hivyo, lazima Mungu akuwe na wewe. Praise God.
Amen.
Hiyo nguo ikitengenezwa, hiyo process ikitengenezwa hii nguo, lazima kukuwe na mwenye alikuwa anaishona. Praise God.
Amen.
Haingejishona ati ifike hapa mahali imefika. Praise God. So even you in your life ndio ufike mahali unafaa, mahali unatakanga ama mahali inafaa, lazima kuna process utapitia. Praise God.
Amen.
And in the Bible tunapata example za watu wengi, lakini yenye mimi nilifurahisha sana ni ya Joseph. Praise God.
Amen.
Process ndio Joseph ndio aende mpaka akuwe prime minister, kuna process alipitia. Praise God.
Amen.
Kuna ile process alipitia ndio mpaka akafika mpaka hapo mahali akafika kwa prime minister. Praise God.
Amen.
So alipitia challenges, alichukiwa, aliambiana dream yake, watu wakaona ni kama ajui kenye anasema. Praise God. So let us read in the book of Genesis chapter 37 from verse 3. Joseph, tusome. Check 1 2.
In the book of Genesis chapter 37 verse 3. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors. And when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him and could not speak peaceably unto him.
Tutaenda pole pole tu. So praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Utanisaidia. So tumekuja tukapata that Israel loved Joseph more than all his children because he was the son of his old age and he made him a coat of many colors. Praise God. That Joseph alikuwa last born kwa Israel. Praise God. So baba yake alikuwa anampenda sana kwa sababu yeye ndo alikuwa kale ka last born kake. Praise God. So alimtengenezea a coat of many colors. Praise God. Hiyo coat of many colors inamaanisha nini? Hiyo coat of many colors inamaanisha that there is a favor iko upon we. Praise God. Kuna kitu uko nayo yenye haina watu wengi. Praise God. Kuna kitu mahali huko kenye uko nacho it is bright. Praise God. Juu utapata hiyo ukiwa mahali na uko na nguo iko na colors mingi na wengine wako na colors the same this. Yani color the yenye Ni full, haina macolors mingi. Huyu mwenye ako na colors iko na vitu mingi ndio anaonekananga na kila mtu. Praise God.
Amen.
Huyu mwenye nguo yake iko na colors mingi ndio utapata everyone macho yake iko kwake. Praise God. So Joseph alitengeneza hiyo nguo, so it symbolized that he was the chosen one. Praise God.
Amen.
Yeye kwa familia yao, yeye ndo alikuwa amechuziwa kuwa the greatest. Praise God. Yeye ndo alikuwa amechuziwa that God alikuwa anajua one day atakuja kuwa prime minister Egypt. Praise God. Kitu hakuna mtu angekuja afikirie. Praise God. But ndio ende afike hapo, ukiwa the chosen one, there is some challenges you will go through. Praise God. Ukiwa the chosen one, hakuna mtu atakupenda. Praise God. Watu wengi watakuwa against wewe. Praise God. Kwa sababu gani? Wanaona kenye the potential that you have. Praise God. Wanaona mahali unafaa kufika, sio watu wengi wanaweza fika. Praise God.
Amen.
So ndio utapata Joseph ndugu zake hawakuwa wanampenda kwa sababu walikuwa, yani kulikuwa na, alikuwa anapendwa. Yani his father alikuwa anaona there is a potential, kuna favor iko tu juu ya huyu mtoto. Praise God.
Amen.
Acha tuendelee.
And he said unto them, Hear, I pray you, this dream which I have dreamt. For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose, and also stood upright. And behold, your sheaves stood round about, and made obeisance to my sheaf. And his brethren said to him, Shalt thou indeed reign over us? And shalt thou indeed have dominion over us? And they hated him, yet the more his dreams and for his words. And he dreamt yet another dream, and told his brethren, and said, Behold, I have dreamt a dream more, and behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me. And he told it to his father, and to his brethren. And his father rebuked him, and said unto him, What is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee, to the earth? And his brethren envied him, but his father observed the same. And his brothers and his brethren went to feed their father's livestock in Shechem. And Israel said unto Joseph, Do not thy brethren feed the flock in Shechem? Come, and I will send thee unto them. And he said to him, Here I am. And his brethren went to feed their father's flock in Shechem. And Israel said unto Joseph, Do not thou brethren feed the flock in Shechem? Come, and I will send thee to them. And he said to him, Here I am. And he said to him, Go, I pray there, go, and I pray thee, wherever it be well thy, it will be thy brethren, and well the flocks, and bring me word again. So he went him out of the vale of Hebron, and he came to the Shechem. And a certain man found him, and behold, he was wandering in the field. And the man asked him, saying, What seekest thou? And he said, I seek my brethren. I seek my brethren. Tell me, I pray thee, where they fed their flocks. And the man said, They were departed hence, for I heard them saying, Let us go Dothan. And Joseph went after his brethren and found them in Dothan.
Acha tufikishe hapo juu. Hiyo story sisi wote tunaijua, si ndio? Praise God.
Amen.
So tupata Joseph Temsa alikuja na akawapatia the dream that zenye ameota. Brothers zake walimchukia zaidi. Praise God. Ndio alikuwa anaona ni kama huyu hajui kenye anasema, ati sisi wewe ndo last born, we bow down unto you.
Amen.
Praise God. Aite alienda akaambia baba yake, but his father hakukataa, yeye alijiwekea. Praise God. So ikafika time sasa brothers zake walienda kupeleka flock ziko nini zika hizo zao zikakule. So wakati Joseph akaambiwa enda uangalie mandugu zako mahali wako. Time alikuwa anaenda akawakosa, akapata na mtu akamuuliza, waweza kuwa umeonea brothers zangu? Akamwambia walienda hii side. So time alienda walimuonea mbali, wakasema ndio ule mwenye anajifanyanga sana ni kukuja anakuja. So ile kitu tunafaa tufanye ni tumuue na tumrushe huko na tuchukue hiyo nguo yake tuikatekate, tukienda home tuseme that alikuliwa na vitu za na wild animals. But his brother Reuben akasema hapana, kuliko tumuue tumrusheni kwa ile shimo akae hapo hivyo. So time walikuwa walimrusha, kukakuja watu wanaendanga wakinunua watu, wakinunua ma slaves. Reuben akasema juu wale wanakuja, si tumuuze kwao waende na waende akakufeni huko akuwe slave huko. Wakachukua hiyo nguo yake wakaipaka madamu. Wakatolenda huko akasema Joseph ameenda na amekuliwa na wild animals. Babake akasema I will not stop mourning until I join him huko mahali amekufa. So time alienda huko, so it's a long time alienda huko akapata bibi ya king huko, akataka kulala na yeye akakataa. Huyo bibi yake akasema, akaambia king, akafungwa. But it came a time when the king aliota ndoto na wale watoto wenye alikuwa amewaita wakuje wa interpret, hakuna mwenye alikuwa na interpret venye inafaa. So akaambiwa kuna kijana amefungiwa na anaweza interpret hiyo the dream. So Joseph akakuja na akainterpret. So after ameinterpret, alikuja na king akasema afanye kuwa prime minister. Praise God. So but before sasa afike hapo kuwa prime minister, kuna ile process alipitia ndio akakuja akafika mpaka mahali yako. Praise God. So process ya kwanza tutakuja kupata, tutapata alichukiwa. Joseph was hated by his brothers. Praise God.
Amen.
Because walikuwa wanaona huyu mtoto anapendwa sana and is like he's the favorite one kwa dad. So anachukua ile hiyo zao walikuwa wanaona ni kama anachukua ile vitu zinafaa kuwa zetu, anapendelewa sana. But Joseph despite kuhetiwa, yeye hakujihate. Praise God. And we find in tunapatanga kwa hii maisha that watu wakikuchukia pia unajichukia.
Amen.
Praise God. Hiyo ni kitu hufai kuwa nayo. Ati because kuna aim uko nayo, because kuna dream uko nayo. So ukiona watu wamekuchukia, pia unasema juu wamenichukia hata pia mimi nijichukie. Praise God. But Joseph hakujichukia. Yeye alijua I am a chosen one and God has a purpose for me. Praise God. So in our lives hatufai kuwa ati tunajichukia because other people wametuhate. Sisi tunafaa kuwa unajipenda tu. Hadi watu wakikuchukia, dakika ya mwisho ni wewe tu utabaki wewe peke yako. Praise God. Hao watu hawatakuwa mahali. So in the process that you are going through, ile process yenye utakuwa unapitia ndio ufike mahali unataka, many people will come and they will hate you. Praise God. People will hate you because they are seeing there is something you have, a unique one yenye sisi wengine hatuna. Praise God. Watakuja waone this man, hii color, hii koti alipatiwa ilikuwa of many colors and ilikuwa ina symbolize that he's the favorite one, he's the chosen one. Praise God. So even you people wakiona like you are the chosen one, lazima watakuchukia ndio they low your esteem. Praise God. But usikubali People kenye wanafikiria na kenye wanasema to define you. Praise God. Don't let that anything that they are saying to define you, because kama Joseph angekubali hii kitu imdefine, hangefika mahali angefaa kuwa. Praise God. So ingine ni another one utapata, people feel jealousy because of your success. Time una succeed, au watu unadhani ni marafiki zako, au unapatanga maybe au sio ndio marafiki zako. Praise God. Unakuja unapata they are feeling jealousy because of where you are heading to. Praise God. The vision that you have, the dream yenye uko nayo, they are feeling jealousy kwa sababu wanaona huyu mtu is a chosen one. Huyu mtu will do great things. Praise God. Huyu mtu akiwa mbele ya watu, watu hawambebi venye sisi tunambeba. Praise God. Huyu mtu is ako unique, yani ako unique vyake. Praise God. Because there is a process that the Lord wants you to go through. Praise God. Even God kuna process anatupitishianga, ndio ukifika pale kwa victory usiseme ni wewe. Praise God. That utasema ni kama sio Mungu singekuwa nimefika hapa. Praise God. Pia Joseph alikuwa anasema kama sio Mungu singefika hapa. Praise God. Lakini kama angeenda once na afike hapo ati akuwe prime minister, hangekuwa anaona kama kuna venye Mungu amemsaidia. Praise God. So even us in our life kuna challenges tunapitianga, kuna process tutapitia ndio ikuje tujue that God is with us. Praise God. Some challenges zitakuwa hard. Itakuwa hard, itakuwa unaona ni kama nakufa moyo, lakini God anakupatia strength because anajua the potential that you have. Praise God. Juu kama Joseph venye alihetiwa na brother zake, pia yeye angejihate, ingekuja ionekane that angekuja na akufe moyo na achane na hiyo vitu, na hiyo koti alikuwa amepewa na baba yake haitoe. Praise God. But because kulikuwa na nguvu nyingine ndani yake ilikuwa inamsaidia, ndio ilikam ikamsaidia na aka overcome hiyo venye alikuwa anachukiwa na akafika mpaka mahali alifika. Praise God. Kitu kingine yenye utapitia kwa process yako, it is temptations. Praise God. In the process that you go through, there is some temptation will go and you will face. Praise God. You find that Joseph time alifika huko, Potiphar alimtempt walale na yeye. Praise God. But Joseph na ile faith alikuwa nayo hakukubali. Praise God. Because aliona this is not the right thing to do. But most of us tukipata temptation we fall, tunaanguka kwa hizo temptation na zinatuma tusifike pale mahali tunafaa. Praise God. Utakuja upate kama Joseph angekubali kulala na Potiphar, maybe hangefika hapo mahali alikuwa afaa kufika. Praise God. Kwa sababu hangeshikishwa, hangepelekwa kwa jela, hangefungiwa na hii dream king alipata, si angekuja kuinterpret. Praise God. Juu ni kama angekuwa amezoeana huko tu, but because of his standing firm na akasema despite the temptations, hii temptation imekuja mbele yangu, sitakubali because I believe in God and I know it, nikikubali, nikifall into this temptation nitaibisha Mungu wangu. Praise God. Nikifall into this temptation nitaibisha Mungu wangu, na I know, hii kenye nafanya haitakuwa ina please God. Praise God. So even us in our process, in the process that we are going through, we shall face some temptation. So tukifall into those temptation, hatutafika the aim that tunataka. Praise God. The